Tunakosea mke tunapotaka ongeza, ndo maana yule wa kwanza ukata uke wenza. Waume tunakosea mke tunapotaka ongeza, ndo maana yule wa kwanza ukata uke wenza.
Twajua mwanamme ni kiongozi kwa kauli yake la azizi, ila usifanye mabaya maamuzi, mke wako kipenzi ukamuuzi. Twafahamu Mungu alivyotumba wanaume, huwa hatutosheki na kimoja abadan, ndo maana sunna akaiunda tuowe mke zaidi ya mmoja, ila si kuendekeza matamanio ukaoa mke alokuwa sio, ukamdharau ndani alokuwa ndio. Hapa kwa kweli tunakosea tena sana.
Waume tunakosea mke tunapotaka ongeza, ndo maana yule wa kwanza ukata uke wenza. Waume tunakosea mke tunapotaka ongeza, ndo maana yule wa kwanza ukata uke wenza.
Mwanamke unampa pawa kabla hajaingia kwenye ndoa, na maneno mengi hutoa, lazima niwe mke mwenza. Mwanamke unampa pawa kabla hajaingia kwenye ndoa, na maneno mengi hutoa, lazima niwe mke mwenza. Pengine ni shoga yake au hata jirani yake, waoa ili umkomoe mke, hujengi kaka ila wabomoa. Pengine ni shoga yake au hata jirani yake, waoa ili umkomoe mke, hujengi kaka ila wabomoa.
Waume tunakosea mke tunapotaka ongeza, ndo maana yule wa kwanza ukata uke wenza. Waume tunakosea mke tunapotaka ongeza, ndo maana yule wa kwanza ukata uke wenza.
Uke wenza wataka uadilifu na hali ilokuwa kamilifu, subira kwako iwe timilifu, na dua sana kujiombea. Wanawake hutofautiana kwenye mapenzi ya kwenye ndoa, usije ukapenda kumoya, wote wake wapende sawa. Wanawake hutofautiana kwenye mapenzi ya kwenye ndoa, usije ukapenda kumoya, wote wake waweke sawa.
Golden Studio.